Sasa Mtume akifasiri aya hii anasema ile dhana lazima itakuja. Ukarudi nyumbani ukamkuta mke wako hayupo, hajakuaga, inaingia wasiwasi katika nafsi na dhana, hata uwe mcha Mungu. Basi Mtume yuwasema fala tuhaqiquhu, usihakikishe. Hiki ni kitu hakiepukiki. Tusilitaje la tatu, tutaje la pili. Jambo la pili, ghibta au ile kuumia ile ule wananiju ule, ile hasadi. Pengine ukamwona mtu mlisoma kwa pamoja shule, alafu mambo yake yakaanza kuwa mazuri, inaumia ndani ya nafsi. Sasa kile kitendo cha kuumia, ile nyongo yako ikishafinya, kuna sumu mbili mbaya sana zinatoka katika lile jambo lilokuumiza katika nafsi ya mwenzio. Hizo sumu hizo zina njia mbili. Mtume anasema ogopeni, ogopeni, ogopeni. Hasadi ya macho na mdomo ni mbaya zaidi. Yaani binadamu akitizama jambo zuri la mtu, kuna maneno ya sheria itakiwa ayaseme kama anayajua. Asipoyasema, kuliona jambo zuri tu, pengine hata asilichukie, inatoka sumu. Kamuona mtu amenenepa, kamuona mtu anaendesha gari, ile kumtizama, maana mwingine kajaliwa macho yake makali sana, pale pale yule mtu akapata mtihani. Hii inaitwa ainun Kiarabu, kijicho kimempata. Na Mtume akasema alainu haqu, kijicho ni kweli bwana. Na kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kadari za Allah, basi ilikuwa ni kijicho. Alainu haqu. Na watu wengi mambo yao mengi yanaharibika kwa sababu wamepatwa na macho. Ndio maana Mtume akasema hizi neema zifichwe, nuksi ya mipango ile kutajataja. Ndio maana hata uchumba ni neema, ni mpango, ufichwe, itangazwe ndoa. Lakini hivi tunavyojirusha bure bure FB sijui nini kwa mambo mazuri mazuri, kinyume chake bila aksi yanaingia mapungufu, yanapatwa na macho. Na kwa jinsi mazingira yalivyo, mtu anaweza akamhusudu mwenziwe kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Hivyo hata mama mzazi si ajabu akamhusudu mwanae wa kumzaa. Siku nyingi hakupata watoto, tahamaka anapata, anamshangaa yule mtoto. Kisha baada ya pale ikafikia hatua kutokamana na jambo hilo akamhamaki yule mtoto mpaka yule mtoto ikawa ni sababu ya kummaliza. Ndio, naam, hii ni sehemu ya aini. Kwa hiyo mtu akitizama jambo inatakiwa kisheria aseme masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Na mara nyingine akilitizama hajasema ile jambo likienda kinyume, huyu kamfanyia aini. Ila akisema e bwana kadha kadha kwa mdomo, maana mwingine anatizama hajatosheka mpaka aseme, basi hii inaitwa ni hasadi. Baada ya hapo husda inampata tena yule mtu. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo mtu akiwa amepatwa na hasadi ama na kijicho, ina maana amepatwa na sumu za mdomo ama sumu za macho, yule malaika wake wa asili anakuwa hafanyi kazi. Na akiwa hafanyi kazi yule malaika, moja kati ya vitu vitatu huyu mtu vitamkuta. Ile hasadi inaweza ikakimbilia katika nyoyo za watu, basi watu wakao wanamchukia tu yule mtu bila hata sababu, hajakosea, na wengi amewakuta. Wallahi ni hizo aini tu. Pili, isipoingia hapo inaingia katika economical, uchumi. Wanasema ulama, la yadri alghaniyu mata ya'il wala yadri alfaqiru mata ghaniy. Mtu anaweza akapigwa jicho, alafu jicho lipo la binadamu, hilo la majini usiseme. Hata jini anaweza akakuhusudu kwa kukuona tu unatenda ibada zako vizuri au una neema za Allah, akakupiga jicho. Na ni mambo yamethubutu ndani ya Qur'an. Kamera hii ya Qur'an imepiga picha kwenye suratu Sad na suratu Anbiya. Mwenyewe Ayubu asema vipi? Anni masani shaitan wa inada Ayuba rabba anni masani shaitan, yani amepatwa na masi na aini ya shetani. Shetani alimhusudu Nabii Allah Ayub. Naam. Kwa hiyo hasadi ni kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo mtu inaonekana kweli, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema zisimuliwe, kwa sababu atahaddathu neema shukra, kuzisimulia neema ndio kushukuru kwenyewe, lakini isiwe sifa. Isiwe sifa, utapatwa na macho. Wallahi utapatwa na macho kabisa. Ndio maana Mtume kila kitu katuwekea miko. Ukivaa nguo mpya mzuri, ile appearance, muonekano wako, Mtume kakuambia usome dua mapema pale ya kujikinga na macho. Ukioa mke au ukinunua kipando, Kuna dua Mtume katufundisha ya kujikinga na macho, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khair, mpaka mwisho dua ile. Mtizameni Nabii Allah Yaqub. Hey. Nabii Allah Yaqub baba yake Sayyidina Yusuf aliwaambia wanaye, hebu nendeni huko Masri mkamtafute Yusufu na mdogo wake, wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehma za Allah. Lakini mwisho aya akasema, ya baniya, enyi wanangu, mkifika hapo Masri, fala tadkhulu min babin wahid, msije mkaingia eti nyote mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mkifika pale Misri ingieni kila mmoja na mlango wake. Wanawazuoni wanasema huyu mzee alikuwa anataka kuwakinga watoto wake na macho. So watoto wa mzee Yakubu walikuwa wazuri, wenye maumbile mazuri. Sasa wakiingia mlango mmoja, kila mmoja, watoto wa nani hawa? Na ni kama nilivyosema mwanzo, kuna mtu jicho lake halirudi nyuma. Unguja tu hapo Zanzibar, yupo bibi hawaoni watoto, akiwaona watoto kwenye, akipita kwenye korido anasema waficheni hao watoto. Akiwaona lazima waumwe sana wale watoto. Ndio maana hata watoto tukiwazaa Mtume katuambia tuwafanyie hakika.